Mambo ya Walawi sura ya 23. Ukiona mtu ana macho yake yanakuwa mazito kama anasinzia, unaona kanyaga kanyaga chini kidogo, sababu tukiwa tunafundisha watu wengi wana wenye sauti ya kufundisha, naona kama tunabembeleza asinzie. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Hizi ni sikukuu zangu. Sikukuu ni siku maalumu ya kukumbuka, kusherekea au kufurahia tukio fulani zuri. Haleluya. Sikukuu ni siku maalumu ya kukumbuka, kusherekea au kufurahia tukio fulani. Na ziko sikukuu ambazo tunaita sikukuu za umma. Sikukuu za umma kwa maana zinajumuisha watu wengi, lakini pia ziko sikukuu ambazo ni za mtu au watu binafsi, ni za mtu au watu binafsi. Mtu anaweza akawa katengeneza sikukuu yake maalumu, mfano siku ya kuzaliwa inakuwa kwake ni sikukuu ya kuzaliwa, au anakuwa mtu anaandaa anniversary, maana yake kuadhimisha miaka kadhaa labda ya ndoa, miaka kadhaa ya huduma, ila naifanya kuwa ni sikukuu, ni sikukuu ambayo inahusisha watu binafsi au inahusisha mtu binafsi na sio sikukuu ya umma. Sikukuu ya umma inahusisha watu wengi na serikali pia inafanya kuwa ni siku ya mapumziko. Haleluya, tuko pamoja? Ndio. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 ambayo tumesoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 44, hatuwezi kusoma. Ni sura ambayo inaelezea sikukuu za Bwana kuanzia sura ya 4 hadi za sikukuu zingine kulingana na matukio ambayo waliona ni matukio ya muhimu. Kwa baadaye zikatoka kwenye sikukuu saba zikaenda zikaongezeka zikafika nafikiri mpaka sikukuu tisa kama sikosei, ambazo bila shaka hata leo wanaendelea kuziadhimisha. Na sikukuu saba hizo ambazo Mungu aliagiza wana wa Israeli wale wanamfanyia, ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka. Ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka. Ya pili ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ilikuwa ni sikukuu ya pili. Na sikukuu ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya malimbuko, sikukuu ya malimbuko. Sikukuu ya nne ilikuwa inaitwa sikukuu ya majuma au sikukuu ya mavuno au sikukuu ya Pentekosti. Na sikukuu ya tano ilikuwa ni sikukuu ya matarumbeta. Sikukuu ya tano ilikuwa ni sikukuu ya matarumbeta. Sikukuu ya sita ilikuwa sikukuu ya upatanisho, na sikukuu ya saba ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Sasa kwa sababu ya wakati na kwa kutokuwa na umuhimu sana, sitaweza kueleza sikukuu zote zilikuwa zinafanyikaje, lakini nafikiri nitapata nafasi kwa ile darasa langu ambalo ninakuwa nalo saa 2 ya usiku siku ya Jumatatu nitakapofika, Mahali husika nitazieleza vizuri. Haleluya, haleluya. Sikukuu hizi zilikuwa na makusudi makuu matatu. Sikukuu hizi zilikuwa na makusudi makuu matatu ambazo kwa nini Mungu alitaka wamfanyie sikukuu. Kusudi la kwanza ilikuwa ni kukumbuka na kusherehekea au kufurahia tukio fulani. Mungu alitaka wamfanyie sikukuu ili kukumbuka mambo ambayo Mungu aliyafanya kwa wana wa Israeli. Alitaka wawe na siku maalumu ya kukumbuka. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 14 ambayo hayafundishwi sana kwa sababu yapo katika Agano la Kale, na bahati mbaya sana Wapentekosti Agano la Kale tumelipuuza wakati lina asilimia 75 ya Biblia yote. Biblia hii tunaisoma asilimia 75 ni Agano la Kale, lakini imepuuzwa na tumeweka mkazo sana katika Agano Jipya ambalo lina asilimia 25 tu, lakini Agano la Kale ni msingi. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 14, 12 mstari wa 14. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, na siku hii itakuwa ni ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Itakuwa ni ukumbusho. Hapa alikuwa anazungumzia sikukuu ya Pasaka. Aliwaagiza baada ya kuwa amefanya tukio la kuwakomboa, akaagiza kwamba siku hii itakuwa ni ukumbusho, ni agizo la milele. Kwa hiyo tunapoadhimisha sikukuu za Bwana zinatupa nafasi ya kukumbuka yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Iwe ziwe sikukuu za umma ama iwe sikukuu ya mtu binafsi, ni vizuri sana hata mtu binafsi ukatengeneza ukawa na siku yako maalum ambayo unasema siku hii kwangu itakuwa ni siku ya kukumbukwa, ya kumkumbuka Mungu. Kwa nini? Kuna tukio Mungu alilifanya kwangu. Kwa hiyo sikukuu Mungu aliziweka kwa lengo wana wa Israeli wapate nafasi ya kumkumbuka Mungu. Haleluya, haleluya. Tabia ambayo asingefanya hivyo wana wa Israeli wasingekuwa na nafasi ya kumkumbuka Mungu, na Mungu anapenda kukumbukwa. Haleluya. Mungu anapenda akumbukwe kwamba nilifanya jambo fulani. Kwa hiyo unapotenga siku unasema leo ni siku maalum kwangu, nataka nikumbuke. Hata watoto wako wakikuuliza kwa nini siku hii umeitenga, utawaambia ni siku muhimu kwangu ya kumkumbuka Bwana. Kuna jambo alilifanya kwangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini sababu ya pili, kwa nini Mungu anawaambia wana wa Israeli wamfanyie sikukuu? Sababu ya pili ni kumfanyia Mungu ibada. Kumfanyia Mungu ibada, wawe na ibada. Ndio maana inaitwa siku ya sikukuu, Inaitwa ni siku ya makusanyiko matakatifu. Watu hawakupaswa tu kumkumbuka Mungu, lakini walipaswa pamoja na kumkumbuka wawe na kusanyiko takatifu, wakusanyike pamoja kwenye nyumba ya ibada na kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Haikuwa siku ya ibada tu, lakini aliagiza wanapokusanyika kwa ajili ya ibada ya kunishukuru mimi, kwa ajili ya tukio nililowahi kulifanya, akaagiza ya kwamba watakuwa wakitoa sadaka maalumu ya siku hiyo. Kwa hakuna sikukuu katika sikukuu zote saba ambayo Mungu aliagiza wakusanyike pasipo kuambia watoe sadaka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukisoma kwa wakati wako utaona kila sikukuu anaagiza, anasema kutakuwa na kusanyiko takatifu na kila mtu atanisongezea, maanake atanisongezea sadaka, iwe sadaka ya kuteketezwa, iwe sadaka ya unga, iwe sadaka ya amani. Kwa lengo la pili la kuwa na sikukuu ni kwamba watu wakusanyike mahali pamoja, wamfanyie Mungu ibada ya kumshukuru na watoe sadaka kama alivyokuwa ameagiza. Sema amen. Sema amen. Unanipata? Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 12. Naomba tufuatane pamoja mstari wa 25. Kutoka 12:25 hadi 27. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana aliyowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ilikuwa kutoa sadaka siku za sikukuu, ilikuwa ni utumishi, ilikuwa ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anawaambia mtafanya utumishi huu, watoto wenu watakapokuja kuwauliza kwa nini mnafanya jambo hili, mtawaambia hii ni sadaka ya Pasaka kwa yale Mungu aliyotufanyia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa tunapokuwa na sikukuu, iwe ni sikukuu ya kwako binafsi, iwe ni sikukuu ya kuzaliwa, lazima kwako iwe ni siku maalum. Na bahati mbaya, walio wengi leo tumepuuza kuwa na sikukuu ama kuwa na siku ya kuzaliwa, hatuoni umuhimu wake. Ni wachache ambao wanaona umuhimu, lakini walio wengi hawaoni thamani ya siku ya kuzaliwa. Na nafikiri nisikae sana hapa kwa sababu wakati siku ya mkesha wa mwaka mpya nitazungumza umuhimu wa siku ya kuzaliwa kwako na vile shetani anavyocheza na siku yako ya kuzaliwa. Ayubu alifahamu. Haleluya. Ayubu alifahamu. Kitabu cha Ayubu 1, mambo haya siri huwezi kuzijua kama umeng'ang'ana na Agano Jipya tu.
Nafikiri wazungu waliotuletea imani walituletea mambo mawili, walituletea maombi na wakatuletea na Agano Jipya. Ndio maana ni shida leo ukimpeleka mtu kwenye Agano la Kale.
Wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Kwa siku yake. Siku unaposema siku yake ni siku ya kuzaliwa, birthday.
Hao wakatuma na kuwaita wa maumu wao watatu,
Wanawaita hawa watoto wa kiume, wanawaita na dada zao. Kila mtu siku yake ya kuzaliwa ikifika, wanakutana pamoja, wanawaita na dada zao.
ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ndio.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia,
Ilipokuwa hizo siku za karamu zao, siku za sikukuu zao za kuzaliwa zilipotimia,
Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Sikiliza Ayubu alichokuwa anakifanya. Haleluya, haleluya. Wakati wanaye wanafanya sikukuu ya kuzaliwa, Ayubu alijua umuhimu wa siku ya kuzaliwa. Biblia inasema naye huyo Ayubu alitoa sadaka, alitoa sadaka, alimtolea kila mmoja. Biblia inasema sawasawa na idadi yao, akamtolea kila mmoja akisema, yamkini wanangu wamefanya dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitaeleza vizuri kwenye mkesha wa mwaka mpya, nitaeleza kwa kina. Nikitaka nikuonyeshe umuhimu wa mtu kuto kuipuuza siku yake ya kuzaliwa. Watoto wenu watakapowauliza ni nini utumishi huu, mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka. Sikukuu yoyote ambazo Mungu aliziagiza ziliambatana na sadaka, na wana wa Israeli hakuna kitu walikithamini kama kutoa sadaka. Tuone kitu cha ajabu hapa, Hesabu 9 mstari wa 6. Hesabu 9, soma hapo Festus. 9 mstari wa 6 na mstari wa 7.
Hesabu 9 mstari
Mstari wa 6 na mstari wa 7.
Biblia inasema, basi walikuwako watu waume kadha wa kadha walikuwa na unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu, hata wasiweze kuishika na unajisi kwa ajili hata wasiweze kuishika Pasaka siku hiyo.
Ndio. Hata wasiweze kuishika Pasaka siku hiyo. Ndio.
Nao wakaenda mbele ya Musa na Haruni siku hiyo.
Nao wakaenda mbele ya Musa na Haruni siku hiyo, siku ya Pasaka.
Hao, yes, hao watu wakamwambia,
Hao watu wakamwambia Musa na Haruni,
sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu,
sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti ya mtu, maanake tumeshika maiti, kwa hiyo sisi ni najisi.
nasi tumezuiliwa kwa nini hata tusipate kumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioagizwa kati ya wana wa Israeli?
Unasikia wanacholalamika? Kilichowafanya waende kwa Musa na Haruni si kuto kuhudhuria Pasaka. Wamehudhuria Pasaka, lakini walichozuiliwa wakawaambia ninyi ni najisi. Kama ni najisi, hamupaswi kutoa sadaka. Wakamwambia Musa na Haruni, natosha. Bwana Haleluya, haleluya. Unaona bwana, ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukawalinganisha watu hawa ukajilinganisha na wewe. Wanasema kwa nini tunazuiliwa kutoa sadaka? Wanalalamika, hawajalalamikia kitu kingine, wanasema kwa nini tunazuiliwa kutoa sadaka? Musa akasema nyamazeni, sikilize. Musa akaenda kwa Mungu, akamuuliza Mungu, akamuuliza kuna kesi hii, kuna vitu ambavyo Mungu hakumtolea maelekezo. Kwa kama sheria ikuandikwa, Mungu alikwenda kwa Musa alikwenda kwa Mungu kwenda kumuuliza kuna kesi hii tunafanyaje? Haleluya. Soma mstari wa ngapi? Wa 9.
Mstari wa 9.
Yeah.
Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli kuwaambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu yeyote atakayekuwa na unajisi kwa ajili ya maiti au akiwako mbali katika safari, na haya yote atayashika, ataishika Pasaka kwa Bwana, ataishika Pasaka kwa Bwana.
Haleluya. Majibu ambayo Mungu anayatoa, anasema mtu yoyote ambaye alikuwa ni najisi kwa sababu ya maiti, na kama alikuwa safari, akaruhusu akasema mtu huyo ataishika Pasaka. Lile jibu la Mungu kwa Musa, aliruhusu wale watu waliolalamika kwamba watoe sadaka. Halo, halo, Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kinachonishangaza ni mtu anasema kwa nini nazuiliwa kutoa sadaka? Kuna kisa kilitokea kichekesho kimoja nilikiona siku za nyuma kwenye mitandao, nafikiri nawe ulikiona. Ni kichekesho kinasema, pastor akasimama kama hivi akasema haleluya, haleluya, akasema natangaza Jumapili ijayo hatutatoa sadaka. Watu wakashangilia, wakapiga makofi, haleluya, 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 haleluya. Wakasema wiki ijayo ni siku ya baraka, ni siku ya kutoa sadaka. Kichekesho kile ni sura ya kanisa la Agano Jipya. Haleluya, haleluya. Kile kichekesho ni picha au ni sura ya kanisa la sasa, kanisa la leo ambalo ukitaka wauzi watu, kanisa la sasa, kanisa la Agano Jipya, ukitaka wauzi watu, zungumza sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka wakorofishe watu wanaotamani kufika mbali, watu wanaotamani kuwa matajiri, watu wanaotamani kufanikiwa, ukitaka wakorofishe, waambie kuhusu sadaka. Hata hivi sasa kuna watu hawapo wanapenda. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hata sasa kuna watu hawapo wanapenda, wanasema hili kanisa, huyu mchungaji amezidi kuzungumzia sadaka. Wale ndugu walielewa siri iliyopo Na sadaka za kawaida. Bwana asifiwe. Ndio maana Rais Mkristo wa leo akaja kwenye ibada, akahudhuria ibada, anaingia na kutoka Jumapili zote, hawezi kutoa sadaka na anaona ni sawa. Kwa nini? Hajui siri iliyopo kwenye sadaka. Na ndio maana Mkristo asipokuja kwenye ibada, asipokuja kwenye ibada, maana yake siku hiyo kwa habari ya sadaka Mungu imekula kwake, anakosa kila kitu. Ndugu yangu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja wa Mungu, huwa na kawaida, yuko hapa, hayuko hapa, huwa asipokuja kwenye ibada huwa na kawaida ya kutuma sadaka. Anaambia, "Baba, hii sadaka yangu leo, si nimefeli, nimekwama kuja, lakini hii ni sadaka yangu." Nikamwambia, nilimjibu wiki iliyopita, nikamwambia, "Unafanya vizuri kufanya hivyo." Akaniambia, akasema, "Baba, kilichonifikisha hapa mimi, maisha nilionayo haya ni sadaka." Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya.
Hata kama mtu anafanya biashara, anajua wiki hii nimepata faida, kila Jumapili natoa zaka, asipokuja kwenye ibada siku hiyo,
na zaka imeenda. Hapo hapa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Na uko hapa. Lakini kutokuja kwenye ibada, imetokea dharura ya kutokuja, haikuzuii wewe ama kutunza ile zaka uliokosa siku ya ibada siku ile, ukaja kutoa wiki inayofuatia, maana yake ukatoa mara mbili, haikuzuii. Lakini kwa sababu
tunatoa zaka, tunatoa sadaka kwa kushinikizwa, tunatoa pasipo kupenda. Ndio maana ikitokea nafasi ya kutokutoa sadaka, kutokuja kwenye ibada,
wewe kwako ni sherehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanamwendea Musa, kwa nini tunazuiliwa tusitoe sadaka? Kwa nini tunakatazwa? Ilikuwa kesi. Leo kesi itakuja kama ukimlazimisha mtu, ukaambia lazima utoe sadaka, ndio kesi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Na mimi, ishu ya sadaka hapa kanisani, Mama Dennis, hata ukienda huko, ishu ya sadaka sitaacha kuisema. Nitafundisha. Haleluya, haleluya. Nitafundisha, nitazungumza, atakayechukia, lakini kuna mtu yeye atabarikiwa, na najua huyu atafika.
Siwezi kuacha kufundisha kumfanya Daudi afike mbali eti kwa sababu kuna mtu anachukia sadaka. Sitaweza. Ukiona
Kuna mahali sadaka hazizungumziwagi kabisa, hakiuka. Lakini hapa nitafundisha. Usione watu akina Chimala anasema tangu nimekuja hapa, tangu nimekuja hapa nimeongezeka. Kinachomfanya Chimala aongezeke, sadaka. Manoti njoo, njoo Manoti. Huyo Manoti mnamfahamu alivyokuja. Alishuhudia hapa tangu amekuja hapa. Jana usiku, ulituma ile message usiku au asubuhi? Ametuma message usiku. Ananiambia, baba, mimi nilikuwa sina mawazo ya kupaua nyumba yangu, nilikuwa nimekata tamaa. Lakini leo hii nakwenda kupaua nyumba. Anasema tangu nimekuja hapa, anasema baba, simu yangu haitulii, nikupigiwa simu tu, nikupigiwa simu za kazi tangu nimekuja hapa. Najua hayo yote ni kwa sababu nimeamua kufundisha sadaka. Haleluya. Mambo hayatokei hivi hivi. Usione ndoa zinafungwa hapa. Ndoa zinafungwa si kwamba naomba sana, hapana. Ndoa zinafungwa ni kwa sababu nimejua siri ya sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anaambia ukitaka uwe na watu matajiri kabisa, watu waliojaa baraka, ukitaka fundisha sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tumeletewa maombi, ndio maana tunafunga sana na kuomba, tunafunga sana, tofauti na wazungu akina Billy Graham, akina Charles Finney, mababa wa zamani wa Marekani, watu ambao wanatajwa wana uamsho, waliweza kuishi kwa miaka mingi. Sisi asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu na hasa wa Kipentekoste tunaishi miaka michache, tunakufa na kansa, tunakufa mioyo imetanuka, naambia moyo umetanuka, tunakufa tunaambia moyo, unaambiwa moyo una matundu, tunakufa na madonda ya tumbo. Kwa nini? Tunafunga sana lakini tunatoa kidogo. Tunaomba sana lakini tunatoa kidogo. Ndio maana wazungu hawaoni shida kufadhili mikutano ya Tanzania, hawaoni shida, hawaoni shida kutoa mamilioni ya hela. Wanafadhili mkutano Tanzania, wanafadhili mkutano Afrika. Wamejua siri ya kutoa. Sisi tumejua siri ya kupokea, ni kupokea tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie sadaka ni lazima. Sababu ya tatu, sababu ya tatu, kwa nini Mungu anawaambia wamfanyie sikukuu? Sababu ya tatu, Mungu alitaka wawe na siku ya kupumzika. Kupumzika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajali kupumzika. Ndio maana alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaacha kufanya kazi. Alijua wana wa Israeli asipowawekea sheria ya kupumzika watashindwa kunitumikia sawasawa, hawatakuwa na muda wa kupumzika. Aliwatungia sheria ya kupumzika, ndio maana akaweka Sabato. Iko Sabato ya siku, lakini iko Sabato ya sikukuu. Tafsiri ya Sabato ni pumziko. Kitabu cha Kutoka tena, Kutoka 31:12, Kutoka 31:12, soma kwa mstari wa 12 ndio hadi mstari wa 17.
Biblia inasema, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Ndio. Hakika mtazishika sabato zangu. Sabato zangu ni sabato ya siku, sabato zangu ni sabato za sikukuu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi nanyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Ndio. Ndio.
Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni mtakatifu, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi katika hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa
Itakatiliwa. Kila mtu atakayefanya kazi siku inaitwa ya Sabato, siku ya mapumziko, atakatiliwa mbali.
na watu wake.
Ndio.
Kazi itafanywa siku sita,
Kazi itafanywa siku ngapi? Siku ngapi? Siku sita.
lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni sabato ya kustarehe,
ni pumziko la kustarehe.
takatifu kwa Bwana.
Ndio.
Kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Na kila mtu atakayefanya kazi yoyote atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato.
Haleluya, natosha, natosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Mungu alivyoweka mkazo kupumzika. Alitaka watu wafanye kazi siku sita. Siku ya saba ni siku ya kupumzika. Ndio maana akaweka siku ya Sabato. Lakini aliziweka sikukuu ili watu wasipumzike tu siku ya Sabato ya siku, lakini aliweka siku ya sikukuu ili watu pia wapate nafasi ya kupumzika. Wakitoka kwenye ibada wapumzike. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Ndugu zangu, Mungu anajali afya ya mwili. Huu mwili, Biblia inasema huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiliharibu, mtu akiliharibu, Bwana atamharibu. Unawezaje kuliharibu hekalu la Roho Mtakatifu? Unaweza kuliharibu kwa kulifanyisha dhambi. Unatumia mwili, unatenda dhambi, unaliharibu hekalu.
Ilibidi Mungu awawekee sheria ya kupumzika. Halo? Halo? Kama Mungu anajali kupumzika na yeye alipumzika, hata leo Mungu anataka tuwe na muda wa kupumzika. Wanafunzi wa Yesu pale Gethsemane waliomba, walishindwa kuomba. Biblia inasema wakati Yesu amekwenda kuomba, wao wanafunzi wakalala. Biblia inasema akayaona macho yao kuwa ni mazito, akawaambia, hamjaweza kukesha nami hata saa moja? Ombeni. Akaenda akaomba, akajitenga, akaenda. Anarudi mara ya pili, anawakuta wamelala, macho mazito, hawawezi kuomba. Akawaambia tena, hamjaweza kukesha nami hata saa moja? Ombeni. Akaenda tena, akarudi mara ya tatu. Aliporudi mara ya tatu, akawaambia, hata saa moja mmeshindwa kukesha kuomba? Akagundua watu hawa wamechoka, hawawezi kuomba. Akawaambia, Biblia ingine version, akawaambia, laleni sasa, maana mmechoka. Ukiwa umechoka, kinachoomba, haleluya, haleluya. Mwili ukichoka, roho haiwezi kufanya kazi peke yake. Roho ili ifanye kazi, lazima ishirikiane na mwili. Kinachopiga magoti sio roho, kinachopiga magoti ni mwili. Tukisema simama omba, kinachosimama sio roho, kinachosimama ni mwili ndio unasimama. Ukiwa umechoka na kazi za mchana kutwa, ukiwa umechoka huwezi kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanashindwa kuomba usiku, wanashindwa kuamka alfajiri, wanashindwa kuamka usiku na kuomba. Si shetani anayewazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuzuia usiombe sio shetani. Ingawa shetani ana nafasi ya kumzuia mtu asiombe, lakini wakati mwingine sio shetani, ni kuchoka. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili unakataa. Mwili unaweza kukataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Huu mwili unaotumikisha, unaofanyisha kazi, unatafuta mafanikio, unafikiri mafanikio yatakuja kwa kufanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Huu mwili unaotumikisha ni mwili huo huo unatakiwa kuja kwenye ibada. Ni mwili huo huo unatakiwa kusoma neno la Mungu. Huwezi kusoma neno la Mungu kama mwili umekataa. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usidhani Mungu aliyekupa siku 6 za kufanya kazi alitaka uwe maskini. Mungu alijua siku 6, masaa 12 ya mchana, Yanatosha. Haleluya. Haleluya. Soma Marko 6 mstari wa 31. Marko 6:31. Kupumzika.
Marko 6:31.
Yeah.
Biblia inasema,
Yeah.
akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha.
Anzia hapo 30.
Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, njoni ninyi peke yenu
Akawaambia, njooni ninyi peke yenu.
kwa faragha mahali pasipokuwa,
Aha. Mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo.
mkapumzike kidogo.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kupumzika. Lazima tufanye kazi, tuwe na kiasi. Sisi ni watu tuliokoka, ni watu wa rohoni. Haleluya. Haleluya. Lazima tuweke akiba ya kwamba pamoja na kwamba ninafanya kazi, lakini bado nahitaji kuomba baadaye. Nahitaji kusoma neno baadaye. Ukichoka kwa kazi za mchana kutwa, hutaweza kuomba. Hutaweza. Mwili lazima utunzwe. Mungu alitaka watu wautunze mwili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Huo mwili usipoutunza utakufa mapema. Ndio maana hata alijali, Mungu alijali mwili hata mambo ya vyakula. Kuna vyakula anawazuia wana wa Israeli, anawazuia wasile. Kwa nini anawazuia? Anawazuia kwa sababu za kiafya. Haleluya. Haleluya. Anawazuia kwa sababu za kiafya. Anawaambia msile. Mungu anashughulika na miili yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima watakatifu tuwe na siku ya kupumzika. Siku ya Jumapili kama ya leo kwetu ni sikukuu. Kila inapofika Jumapili, haleluya. Haleluya. Kwetu ni siku ya sikukuu, ni siku ya kukumbuka Mwokozi Yesu Kristo alipofufuka. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Ndio maana tunakutanika kwa ajili ya ibada. Haleluya. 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 Kwa siku ya Jumapili ilipaswa kwetu pasipo sheria, pasipo lazima, siku kama ya leo inapaswa kwetu kuwa ni Sabato. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana na asifiwe. Haleluya. Tusitafute Mungu atuwekee sheria ya kupumzika. Siku ya ibada kama ya leo Jumapili ni siku ya kukumbuka. Tunakumbuka Mungu kwamba alimleta Yesu, Yesu akafufuka siku kama ya leo. Kwa tunakuja kwenye ibada, hatuji kama tunakuja kwenye Sabato, tunakuja kwenye ibada, tunakuja kukumbuka. Tunakumbuka siku ambayo Yesu alishinda mauti, alitoka kaburini siku kama ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni siku ya ibada, sio siku ya kufanya kazi, ni siku ya kumwabudu Mungu. Halo, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Siku kama ya leo ni siku ya ibada. Wana wa Israeli siku kama ya leo, siku ya Sabato kwao ilikuwa ni Jumamosi, walikwenda wanaishinda asubuhi mpaka saa 12 jioni, wanasomeana Sabato, wanasomeana Torati. Leo kanisa la leo sio watu tunaweza kukaa kwenye ibada kwa muda mrefu. Watu wanachoka, watu wanawaza, wanasema hivi, mchungaji atamaliza saa ngapi? Mtu anataka atoke kwenye ibada aende akafungue duka, atoke kwenye ibada aende akafungue genge. Ndugu zangu, Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kurithi uzima wa milele. Walichofanya wao, haleluya, walichofanya Waisraeli, wanachofanya Mafarisayo, lazima sisi tufanye zaidi ya wanavyofanya wao. Haleluya, haleluya. Wao waliacha, hawakufanya kazi Jumapili, lakini kuna watu wanachelewa kwenye ibada mpaka akafungue duka kabisa. Hatuwezi kufanana. Mbinguni hatutakuja kufanana. Tusisubiri Mungu alete sheria nyingine. Mungu alishamleta Yesu, hataleta sheria nyingine ya kutulazimisha kwamba asiyekwenda kwenye ibada siku ya Jumapili auawe. Mungu ametuachia uhuru sisi wenyewe. Siku 6 zinakutosha. Bwana asifiwe. Na mtu utamwona hawezi kuonekana siku za katikati, lakini siku ya Jumapili kama ya leo ambao ungetegemea aliye na uhai wa rohoni anasema tangu Jumatatu sijaonekana kanisani, sijaonekana kwa wanawake, sijaonekana kwenye ibada, sijaonekana kwenye zoni, sijaonekana kwenye mkesha. Anahisi anasema nimekaukiwa na shauku na siku ya Jumapili, kwamba Jumapili ikifika saa 1 nipo kanisani. Hamna, umekufa. Haleluya, haleluya. Una jina la kuwa hai, umekufa. Kama unaweza siku ya Jumapili ukaja wakati wowote ukasema nitaingia saa 4, unakuja na sadaka yako. Mungu anachotaka kabla ya sadaka, anataka utii wako, anataka ibada yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Anautaka moyo. Mimi nitakwenda tu, mimi nitakwenda, nitatoa tu sadaka, inatosha. Nani anakudanganya? Hujasikia Mungu katika kitabu cha Amos anasema niondoleeni sadaka zenu, ondoa. Ni sisi wachungaji, sisi ndio tunapokea sadaka, lakini kuna watu wanatoa sadaka, wachungaji tunakula, lakini Mungu anazikataa hizo sadaka kwa sababu umeacha kumtii Mungu. Sasa sitakwambia toa, toa tu, mimi nakula.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua katikati ya wiki inakosekana. Ndio maana hata kwenye mkesha ibada za usiku, kwa nini watu hawaji? Ni kwa sababu watu hawana kiasi. Ilipaswa siku ya Ijumaa mtu anasema Ijumaa nina mkesha baadaye, nifanye kazi kwa kiasi ili saa 4 niende kwenye ibada, lakini hatuna kiasi. Msifuatishe namna ya dunia hii. Sisi hatuwezi kutafuta mali kama watu wa dunia wanavyotafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi tunajua, haleluya, ya kwamba kwenye dunia hii sisi ni wasafiri na wapitaji. Kwa lazima tuwe na akili ya kwamba tunafanya kazi, lakini hapa dunia tunapita. Lazima ujikague, uhai wako uko wapi? Kama wiki nzima unakosekana kwenye ibada, Jumapili walau useme nimekwama katikati, lakini Jumapili siku ya Bwana, siku ya ibada, nina shauku na uzima ndani, saa 1 nipo. Nakuja saa 4, nakuja saa 5. Na hapo nawaza hapo uchomoke. Unasema hapa natokaje? Unatafuta hapa namna ya kutoka hapa. Nabebaje Biblia? Na kuna watu wanasema nakwenda kwenye ibada, sitakwenda na mkoba, sitakwenda na Biblia, ili nikitoka ni kama nakwenda kujisaidia, ni kama lakini napitia huko huko naondoka. Ondoka mchana kweupe, hasara ni ya nani? Hasara ni ya nani? Shetani atanishinda mimi, atakushinda wewe. Atakupiga mchana kweupe. Utaweza kumshinda shetani na wokovu wa hivyo? Utaweza? Una jina la kuwa hai, umekufa. Ijumaa upo nyumbani, Ijumaa upo kwenye biashara, upo ni karibu tu kwamba naweza nikaenda mara moja, mara moja tu nikaenda nikarudi mara moja tu, lakini bado usiku sawa, umekwama mchana, lakini usiku umechoka, huwezi kuja, unasema uko hai. Mchungaji si anahitaji sadaka, mimi nitapeleka tu. Ndio nahitaji sadaka, ndio, lakini nitakupeleka wapi? Asante Mama Dennis, umefundisha asubuhi. Umefundisha, umesema nilishika pale. Ukasema hata kama, kwa sababu hata umeleta kidogo, umeleta sio zaka kamili, wewe toa tu. Asante sana Mama Dennis. Acha atoe tu, tule. Sasa mtu hataki kutoa kamili, anatoa nusu. Tunafanyaje? Acha atoe tule. Fanya hivi. Piga dole kama tuko pamoja. Hii ndio injili hapa, injili hapa ni hivyo hivyo. Injili hapa ndio hivyo hivyo. Baadaye mama mchungaji akirudi kaa naye hapo ofisini hapo, kaa naye hapo, atakutia moyo, atakwambia mambo ya baba wewe achana nayo tu, wewe nisikilize mimi, hata kudanganya. Anakuambia ni hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Wewe usiwe na wasiwasi. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Yaani usijali, Mungu anaangalia moyo. Wewe utaolewa tu. Usijali, mimi mama yako nakuombea, anakudanganya. Unadanganywa.
Una ukakara huko, usiwadanganye ukawaambia kwamba hamna wasiwasi, mimi mama yako niko na kuombea. Usiwadanganye, waambie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu alitaka siku ya sikukuu, alitaka tuwe tunapumzika. Kwanza tunakumbuka, pili tunakuja kwenye ibada. Tukitoka kwenye ibada ni siku ya kupumzika na kustarehe, ni siku ya kula chakula kizuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sisi hatuna sikukuu kama wale ndugu zetu, zile sikukuu saba. Sisi tunazo sikukuu nne. Tunazo sikukuu nne. Tuna Christmas, tuna mwaka mpya, tuna Pasaka, tuna Pentecost. Mtu mwingine anaweza akaja zile sikukuu zile zingine, anaweza akaja akakufundisha na akakwambia hizi sikukuu bado. Yuko mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Tita, Abel Tita, unafahamu ama ni Kasaba? Yeye ndo anafundishaga hayo anayofundisha, yeye anayofundisha kwa kina. Lakini sisi sikukuu tunazozielewa ambao tunaendelea kuziadhimisha mpaka leo ni sikukuu hizo. Tuna sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas ambayo ni tarehe 25, siku ya Jumatano, ni siku ya kukumbuka Yesu Kristo alivyofanyika mwili. Haleluya, haleluya. Ni siku ambayo Yesu, Biblia inasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Yesu angekataa kufanyika mwili, hata Pasaka isingekuwa na maana kwetu. Jambo gumu la kwanza la Yesu kulikubali na kulishinda ilikuwa ni kukubali kufanyika mwili. Ingawa alikuwa yu namna ya Mungu, haleluya, haleluya, alikuwa ni mfano wa Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akasema, nitakwenda kwa wanadamu, nitakwenda nikauvae mwili. Kwa siku ya Christmas ni siku ya muhimu kwetu sisi wa Kristo. Asingezaliwa asingekufa. Alianza kuzaliwa kwanza, ndipo tukio la kufa likaja likafanyika. Hatuwezi kuipuuza siku kama hii. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Hatuwezi kuipuuza siku kama hiyo ambayo Yesu Kristo alifanyika mwili. Ni siku ya muhimu kwetu, ni siku ya kukumbuka, ni siku ya ibada, ni siku ya kupumzika, ni siku ya kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo napoenda kumaliza. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili mstari wa 9, zile mstari wa 9. Soma hapo 9 Mpaka mstari wa 11. Naenda kumaliza.
Biblia inasema,
Yeah.
nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ikasimama juu.
Natazama ile nyota.
Narudia. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki wakaitangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Sikiliza mstari wa 11 na 12.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Wakamtolea tunu. Tunu ni zawadi.
Nao wakai
Inatosha. Bwana asifiwe. Hawa wanaitwa mamajusi. Hawa ni wataalamu wa nyota. Hawa ni wanajimu. Walifahamu, walikuwa na utambuzi wa kuzitambua nyota. Walijua nyota fulani ni nyota ya kifalme. Kwa wakiwa mashariki ya mbali, Iraki huko, wakiwa mashariki wakaiona nyota, wakajua nyota ile, kwa sababu walikuwa na unabii. Balaam akasema nyota ya mashariki itatokea kwako, e Yakobo. Kwa walijua kuna nyota ya kifalme itakayokuja kuangaza. Kwa wataalamu wa nyota wale wakiwa mbali, walipoiona nyota wakatambua kwamba nyota ile kuna mfalme amezaliwa. Japo wengi wamechukulia fundisho hilo, andiko hilo, kuhalalisha mafundisho ya nyota, kwa sababu hajaeleza wazi, tunaachia tu hapo hapo. Lakini tunachoweza kusema ni kwamba wale wanajimu walipoiona ile nyota wakajua kule Bethlehemu kuna mfalme amezaliwa. Wakatembea wakafika Bethlehemu. Walipofika wakaanza kuitafuta nyota, wanauliza mfalme azaliwa wapi? Kilichokuwa kinawaongoza ni nyota. Haleluya, haleluya. Wakaifuata ile nyota, wakaiandama ile nyota, wakafika mpaka kwenye nyumba alimokuwepo Mariamu na Yusufu, wakamkuta mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wakafungua hazina zao, wakafungua fedha. Hazina ni fedha. Wakafungua hazina zao, wakamtolea tunu. Tunu ni zawadi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Walipomkuta wakampa zawadi. Ibada ya Christmas ni ibada ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, aliyezaliwa kwa namna ya ajabu, ambao kuna watu wanakataa, wanasema haiwezekani Yesu azaliwe namna hiyo, haiwezekani. Wanasayansi.
Lakini kwa sababu ya Yesu nikampata na sasa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ndugu zangu, Yesu ni wa thamani sana. Kama Yesu ni wa thamani, kwa nini ibada kama ya Christmas? Mama Desi aliongea mwaka jana, alisema kwa uchungu, alisema nasikitika kuona Wakristo ibada ya Christmas tumeipuuza. Watu wanakuja ni wachache, hatuoni thamani ya ibada ya Christmas. Na hivyo ndivyo ambavyo Yesu anavyosikitika, anasema watu hawa laiti wangetambua siku ya Christmas kila mtu angeacha shughuli zake. Siku ya Christmas kila mtu angekimbilia kwenye ibada. Lakini wapi? Siku ya Christmas, kwa sababu inaangukia siku ya kawaida. Mtu anasema Christmas, kuna watu walisahau kununua nguo jana, walichelewa, ngoja nikafungulie duka, akanunue. Lakini siku ya Christmas ni siku ya kumpa Yesu zawadi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibada ya Christmas usiwepo na mtu atakayeipuuza. Ukiipuuza, sema yeye ambaye hatashiriki Pasaka ataipuuza, atakatiliwa mbali. Ukiipuuza, Mungu atakupuuza. Bwana tusaidie sana. Ibada inaanza saa 4 ya masaa mawili, saa 4 mpaka saa 6. Fanya maandalizi yako mapema, saa 4 fika ibadani. Saa 6 tunamaliza. Tukimaliza nenda kapumzike, nenda kasherekee, usiende kufungua duka. Si lazima, lakini Mungu alitaka tupumzike. Bwana asifiwe sana. Ni siku maalumu ya kumpa Yesu zawadi. Sema amen. Sema amen. Wangapi wako tayari kumpa Yesu zawadi siku ya Christmas? Kuna watu tunapenda kupokea zawadi kutoka kwa Yesu, lakini sisi hatuko tayari kumpa zawadi. Ibada ya Jumapili ni ibada ya kumpa zawadi Yesu Kristo. Ikiwa watu wa dunia, watu wale wanajimu, walitambua thamani ya Yesu, wakampa zawadi, sisi ni zaidi sana tukampa zawadi nzuri Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nafundisha haya kwa sababu najua siri ya sadaka. Wewe ambaye utakuwa tayari kupokea sadaka, bahasha hiyo, utaweka sadaka yako maalum kwa ajili ya zawadi ya Krismasi kwa Yesu. Baada ya kusema hayo, wakati tunapokea hizo bahasha, naomba tusimame sasa. Kaa tu hapo mahali ulipo, kaa, utaletewa tu bahasha yako hapo hapo ulipo. Saidia kugawa hapo, mashemasi tugawe kwa. Na nataka nijifunze sana sana, nataka nikachukue PhD ya Agano la Kale. Nataka nisome Agano la Kale. Unajua mtu usipolielewa Agano la Kale na kulifundisha na watu wasipoliishi, utakuwa na watu maskini kanisani. Ukitaka watu waende mbinguni wakiwa maskini, cheza na Agano Jipya tu. Mimi nataka tufanikiwe hapa na twende kwa Baba baadaye. Sema amen. Sema amen. Nataka niwe mbobevu wa Agano la Kale. Riko la Masaka. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, maneno haya niliyosema ni maneno yaliyotoka kwako. Ni roho na Tena ni uzima. Mwenye masikio ya kusikia amesikia. Roho Mtakatifu, nimesema kwa uchache, lakini wewe utaendelea kusema na watoto wako, utaendelea kuwafundisha ili wakapate kuelewa zaidi. Siku hii ya leo ni maandalizi ya mkesha wa Krismas na sikukuu ya Krismas. E Bwana, tuko tayari kuhudhuria ibada hizo zote, na siku ya Krismas, e Bwana, ni siku maalum ya Yesu Kristo kukupa zawadi, ni siku maalum ya kukumbuka Yesu Kristo ulipofanyika mwili kwa ajili yetu. Ni siku maalum, e Bwana, pia ya kupumzika. Watoto wako, e Bwana, nawatakia maandalizi mema, na hii ni hatua, e Bwana, ya kwanza ya Mungu kutupeleka kwenye viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, umekusudia kutupeleka viwango vingine, na hii ni hatua ya kwanza, e Bwana, ya kutupeleka hatua nyingine. Baba Mtakatifu, nawatakia baraka watoto wako, e Bwana, naam watunze, e Mungu, siku ya Krismasi Bwana ikae mioyoni mwao katika jina la Yesu. Naam e Bwana, kila mmoja akawe na shauku ya kuwepo siku hiyo, e Bwana. Ninawatakia baraka, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya maneno mazuri ambayo Bwana naam yametuponya na ataendelea kutuponya. Libarikiwe jina lako, e Bwana, lihimidiwe jina lako mfalme mkuu, ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, naomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.